Wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad, lakini siku ya leo masaa machache tu baadaye tutakwenda kushuhudia Mzizima Dabi, dabi ambayo inakutanisha matajiri wa Dar es Salaam, hapa tukiwazungumzia Azam FC pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili jioni. Azam FC akiwa mwenyeji katika mchezo huo akimkaribisha Simba Sports ambaye ametoka kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans wakitoa sare ya bao 1-1, lakini Azam FC yeye akiwa na kumbukumbu mbaya ya kupigwa goli 2-1 dhidi ya KMC. Karibu tuzungumze na Farhan Kiham, yeye atuambie tu tathmini yake kuelekea katika mchezo wa leo, lakini je, nani pengine ana advantage kubwa sana ya kushinda mchezo wa leo? Karibu Farhan, habari yako?
Safi kabisa.
Nzima.
Mungu mwema.
Tumetoka kuishuhudia Kariakoo Derby, Simba Sports akitoa sare na Young Africans, lakini Azam FC ametoka kujeruhiwa goli 2 akifungwa na KMC. Leo Mzizima Dabi, tathmini yako kuelekea katika mchezo wa leo?
Ni mechi kubwa ambayo kwanza unaitazama kwenye numbers, mechi tano zilizopita imeenda sare mechi tatu, wakati huo wameshinda mechi mbili klabu ya Simba. Ni mechi ambayo ni ngumu sana. Ukitazama kwenye namba unaipa 50 kwa 50, lakini pia ukichunguza vizuri kwenye namba unaweza ukaipa nafasi Simba kupata matokeo kwenye mchezo huo, matokeo mazuri. Lakini hauiondoi Azam pia kukupa mechi nzuri na wenyewe pia kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Ugumu wa mchezo huo unatokana na aina ya uchezaji wa timu zote mbili. Wakitazama kwa nini sare tatu ama ushindi wa kupishana bao 1-1, ilikuwa 3-2 kwa 2-1, simple ni kwa sababu ni timu ambazo zina aina sawa ya uchezaji, timu ambazo zinafungua, zinacheza kwa kushambulia all through dakika 90 za mchezo. Simba haijabadilika, Azam haijabadilika, wote wanashambulia sana. Sasa kwenye kushambulia timu zote zikiwa zina attack sana, kinachokuja kuamua mechi ni defense za timu husika. Defense ya Azam ikoje? Defense ya Simba ikoje? Ukija kutazama kwenye defense ya Simba kwa hivi karibuni wameonekana wameimarika sana, hawajaruhusu mabao kwenye takriban mechi nyingi sana. Wakati huo Azam wameruhusu mabao karibia kila mechi ambayo amekuwa akicheza kwa mechi tano zilizopita. Kwa hiyo kwenye issue hii inaonyesha kwamba defense ya Azam inaweza ikaamua mchezo siku ya leo, lakini defense ya Simba pia inaweza ikaamua mchezo kutokana na aina yao ya uchezaji. Aina yao ya uchezaji ina accommodate attacking, lakini pia unatakiwa na defense nzuri. Attacking nzuri, safu nzuri ya ushambuliaji itakupa mabao, lakini defense itakupa ushindi wa mchezo. Kwa hiyo ukizitazama kwa hivi sasa Simba anaonekana kwamba wanafunga sana, Azam inaonekana inaruhusu sana mabao. Lakini Azam siku ya leo anaingia na akiwa na honeymoon mentality. Kally Ongala kocha, lakini pia Agrey Morris anaiongoza Azam FC. Uliona dhidi ya Yanga namna ambavyo wamecheza. Uliona pia Simba, uliona pia dhidi ya Yanga walivyocheza, ilionekana ni mechi ambayo ni ngumu, mechi nzuri. Leo pia naiona mechi nzuri. Lakini kwa upande wa Simba wana madhaifu kadhaa. Madhaifu yao wakikutana na striking force nzuri. Uliwaona Simba dhidi ya Young Africans mechi zote mbili namna ambavyo walikuwa wakicheza. Mechi ya ngao, lakini pia mechi ya ligi. Na mechi mbili pekee kubwa ambazo Simba amecheza kwa siku za hivi hivi karibuni. Kwa hiyo ukitazama mechi yao ya Azam, mechi ya Simba, mechi mbili za Simba dhidi ya Yanga ambazo wana striking nzuri, uliona kuna wakati kama defense ilikuwa inapitia wakati mgumu. Lakini pia Azam wakicheza na Simba, kwa sababu Azam wana striking nzuri, Prince Dube, Idris Ilunga, Mbombo, wana wachezaji ambao wana uwezo wa kutumia nafasi. Huwa pia wanaruhusu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo leo defense ya Simba inabidi ifanye kazi ya ziada, lakini pia defense ya Azam inabidi wafanye kazi ya ziada kutoruhusu mabao kwa kadri ambavyo wamekuwa wakifanya. Lakini ni mechi nzuri ya kuitazama jioni, mechi nzuri ambayo naiona Azam wakiwa wanaingia wakiwa na morali kubwa, lakini pia naona Simba wakiingia wakiwa na ari kubwa kutokana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata hivi karibuni ambayo ni ya kuridhisha sana.
Tukizungumzia upande wa Simba, kocha Juma Mgunda amekuwa na matokeo mazuri, mwendelezo wa matokeo mazuri toka ameingia kwenye kikosi cha Simba. Unaona akienda na game approach gani siku ya leo?
Approach ya mchezo wa Juma haijawahi kubadilika tangu akiwa Coast. Attacking football, timu ambayo yeye anaamini sana kwenye kushambulia. Na naona pia leo wanaingia wakiendelea kushambulia. Sijawahi kuona Simba ikikaa chini.
Uliona dhidi ya Yanga deadly kwenye counter attacks, deadly kwenye kukimbia. Naona pia leo Azam wanabidi wafanye kazi ya ziada sana kuishut Simba kuanzia eneo la midfield, sehemu ambapo kwenye area 14 una Clatous Chama, mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi. Moses Phiri uwezo mkubwa sana wa kucheza. Bado Pape Ousmane Sakho amekuwa anatoka ingia nyingi, lakini all ni kwamba ni quality ya wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu cha ziada. Peter Banda kwenye bench, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kinachopaswa kufanyika, nafikiri Juma ataendelea na approach yake ile ile, lakini kitu pekee ambacho atakuwa na tahadhari kubwa siku ya leo ni kwenye defense, kwenye eneo la kiungo wa chini. Sasa Kanoute ni mchezaji muhimu sana siku ya leo, ukiwa na Mzamiru Yassin ambao watakuwa na shield defense ya Simba kuhakikisha kwamba Azam haichezi kuanzia eneo la katikati, kuhakikisha kwamba wings hazipati nafasi, ambapo Mohamed Hussein, Israel Patrick Mwenda ama Shomari wana kazi ya ziada ya kuifanya. Kwa hiyo namuona atazigawa dakika kwanza, lakini pia atapanga approach ya mchezo ya kushambulia kuhakikisha kwamba Azam hawezi kucheza.
Shukrani sana.
Asante.